Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru kwa sababu ni neema yako tu imetufikisha hapa tulipofika, e Bwana. Ni neema yako ndiyo imetupa nguvu ya kufunga na kukaa uweponi mwako, e Bwana. Ni neema yako ndiyo imetuleta nyumbani mwako jioni hii ya leo. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunaomba utufundishe wewe mwenyewe kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba Baba ukakutane na haja za mioyo yetu jioni ya leo. Roho Mtakatifu, sema na sisi. Tunaomba kwa neno lako ukaimarishe imani zetu, e Bwana. Tunaomba kwa utukufu wako ukatuimarishe katika utu wa ndani kwa kazi ya Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi kama nilivyosema kwamba semina yetu imebebwa na kichwa kinachosema maisha yetu jinsi yanavyomuhitaji Yesu kama nuru. Na kifungu cha maneno ambacho tumekuwa tukienda nacho ni ile Yohana sura ya 8 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 12. Lakini mimi nitakusomea ule wa 12. Biblia inasema namna hii: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia mstari huu au sentensi hii ya Yesu Kristo imesheheni mambo mengi mazito, na nimekuwa nikikupa moja moja kwamba Yesu anaposema maneno haya, anapojitambulisha namna hiyo, huo utambulisho umebeba vitu gani? Umebeba vitu gani? Sasa Yesu anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye, yeyote anifuataye hata kwenda gizani. Maana yake ni kwamba anatutaka tufike mahali tuweze kutofautisha kati ya nuru na giza. Anataka tuweze kutofautisha kati ya giza na nuru. Ndio maana anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hata kwenda gizani. Anataja nuru na anataja giza. Maana yake unaweza ukawa kwenye giza kwa sababu hujui kutofautisha giza na nuru, ukawa kwenye giza ukafikiri uko nuruni, na utanielewa huko baadaye, ukafikiri uko nuruni, lakini shida ni kwamba umeshindwa kutofautisha nuru na giza. Sasa Yesu anapojitambulisha namna hii, anakusudia kwamba tutaweza kulitofautisha giza na nuru, na tutaweza kuwa na hiari ya kuifuata nuru. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe mfano rahisi. Sasa hivi imekuwa ngumu kutofautisha giza na nuru. Ngumu. Hakuna tofauti ya wana wa nuru na wana wa giza. Tulizoea kuona uchawi na mambo ya ushirikina huko nje, lakini leo tunayaona yako madhabahuni. Tunaona yako madhabahuni. Na japo tunayaona madhabahuni, watu wanaona kama ni kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshindwa kutofautisha nuru na giza. Wanaambiwa vitu vya kiganga kutoka kwenye madhabahu, wanaambiwa vitu vya kishirikina kutoka kwenye madhabahu, na wanavipokea. Kwa nini? Kwa sababu hawajaweza kutofautisha nuru na giza. Yesu anasimama namna hii, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hataweza kwenda gizani. Maana yake ataweza kutofautisha kati ya giza na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ngumu kutofautisha, na usipoweza kutofautisha giza na nuru, Unaweza ukawa huko kwenye ndoa namna hii, mawazo ya giza yanakuja na unayapokea. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutofautisha giza na nuru. Kwa hiyo yanakuja mawazo ya giza, unayakumbatia, unayafanyia kazi mpaka yanazaa uharibifu. Kwa nini? Shida, umeshindwa kutofautisha nuru na giza. Wewe ni kijana, wewe ni mchungaji, wewe sijui ni mama, wewe sijui, yamekuja mambo ya giza kwenye maisha yako, ukayabeba, ukayahifadhi, ukayakumbatia mpaka yakakuzalia mauti. Shida ni nini? Umeshindwa kutofautisha giza na nuru. Yesu anapokuja anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake nini? Maana yake anataka tuweze kuwa na uwezo wa kutofautisha nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, Yesu anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye, mtu yoyote akinifuata, maana yake anatafuta yeyote, yeye anifuataye hata kwenda gizani. Maana yake anatafuta hiari ya mtu. Maana baada ya kujua tofauti ya nuru na giza, sasa anachotafuta ni hiari ya mtu. Maana unaweza ukaijua nuru, ukaiona nuru, lakini usiwe na hiari ya kuifuata. Anasema yeyote, anasema yeye anifuataye, yeye anifuataye, yeye anifuataye. Maana yake anatafuta hiari ya mtu kuamua kumfuata. Kwa sababu kuja kwa Yesu, mtu kuja kwa Yesu ni jambo moja na mtu kumfuata Yesu ni jambo jingine. Unaweza ukaja kwa Yesu lakini ukashindwa kumfuata Yesu. Unaweza ukaja kwa Yesu lakini usiwe na hiari ya kuendelea kumfuata Yesu. Na hapa ndipo tunapofeli watu wengi. Tuko wachungaji wengi ambao tumeshakuja kwa Yesu lakini tulikoma kumfuata Yesu. Lakini bado tunahubiri, bado tunasema Bwana asifiwe, bado tunafanya kazi ya kichungaji, lakini tulishakoma kumfuata Yesu. Wako watu wanaimba kanisani, wako wamekuja, wako kwa Yesu, wanaimba kanisani, lakini walishakoma, waliacha kumfuata Yesu. Nimekuambia iko kuja kwa Yesu ni jambo moja na kumfuata Yesu ni jambo jingine. Unaweza kuja kwa Yesu lakini usiwe na hiari ya kuendelea kumfuata Yesu. Ndio maana anasema yeye anifuataye. Umekuja sawa, umekuja sawa, lakini anachotaka uendelee umfuate, uendelee kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaolewa sawa, umekuja kwenye hiyo nyumba, umekuja kwa huyo mume sawa. Kuja ni kitu kimoja na kumfuata huyo mume katika maelekezo yake ni kitu kingine. Kuja kwa huyo mwanamke ni kitu kimoja na kufuata maelekezo ya huyo mke ni kitu kingine. Na ndio maana unaona mume asipofuata maelekezo ya mke au mke asipofuata ya mume kunakuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu yuko sawa, lakini hafuati maelekezo, hajaamua, hajakuwa na hiari ya kufuata. Ndio sema mimi nimemwambia, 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 haelekei, hasikilizi, hafuati. Wakati mwingine Mungu anatufundishaga mambo magumu sana, mambo magumu sana. Siku moja niliwahi kuambia hapa, mtoto wangu alinikasirisha, nikataka kumpiga, lakini sauti ndani yangu ikaniambia usimpige. Mara ngapi wewe nimekwambia umenifanyia ukaidi na mimi sijakupiga? Sauti. Sasa Mungu ananifundisha kupitia mtoto wangu kwamba unampigia nini? Ukaidi ule anaoonyesha kwako, ndivyo hivyo hivyo wewe ambao hutekelezi neno langu unanionyesha ukaidi huo, mwache. Watoto wa mjini wanasema yakanishuka namna hii. Yakanishuka namna hii, na sikumpiga. Nikabaki na tafakari kwamba Mungu ni maeneo gani? Hebu nionyeshe basi, hebu niambie kama niko gizani sioni, Nadhani nafanya sawa, kumbe sifanyi sawa. Mungu nisaidie. Toba ilinihusu na kugalagala mbele za Bwana kwamba Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ichukue hii kwa umakini sana. Kanisa la leo, watu wengi tumeokoka, hakuna shida, tumekuja kwa Bwana, lakini hatuna hiari ya kumfuata. Hatuna hiari ya kwenda kwenye mwelekeo ambao yeye anaelekea. Hatuna hiari ya kutii sauti yake na neno lake. Hatuna hiari. Kwa hiyo anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote yeye anifuataye, anatafuta hiari kutoka kwenye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukimfuata Yesu hutakwenda gizani. Maana yake usipomfuata uwe na uhakika utakwenda gizani. Uwe na uhakika. Kama humfuati Yesu, uko kwenye ndoa, uko kwenye utumishi, uwe na uhakika utakwenda gizani. Sasa unapoamua kutumia hiari yako kuifuata nuru, nuru inakusaidiaje kutokwenda gizani? Kwa sababu anasema yeyote au mtu akinifuata hata kwenda gizani. Mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu akinifuata, yeyote akinifuata hata kwenda gizani. Nuru inakusaidiaje kutokwenda gizani? Pale unapoamua kuifuata inakusaidiaje? Jambo la kwanza, nuru inakupa kuijua asili ya Mungu. Nuru itakupa kuijua asili ya Mungu. Ni vigumu sana ndugu zangu kuendelea au kudumu katika ushirika na Mungu kama hujui asili ya Mungu, the essence of God, kama hujui asili ya Mungu. Kwa sababu unajua, nilikwambia jana, tumezaliwa sisi kwenye giza. Tumezaliwa kwenye giza. Hatuna chochote tunachojua kwa habari ya nuru, hatuna. Yesu anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, nilikwambia jana maana yake nasema ulimwengu umejaa giza. Kwa hiyo tulipozaliwa tumejikuta tumezaliwa kwenye giza, hatujazaliwa kwenye nuru. Hatujazaliwa kwenye nuru. Kwa hiyo tulichokikuta ni ukahaba, tulichokikuta ni uchawi, tulichokikuta ni uongo, tulichokuta ni kusingizia, tulichokuta ni chuki, tulichokuta ni chuki, tulichokuta ni maisha machafu. Ndicho tulichokuta, ndicho tulichokuta. Ndio maana Yesu anapokuja anajiintroduce sasa kwa watu wasiojua nuru maana yake nini. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mjue kutofautisha. Kwa hiyo kwa sababu tumezaliwa kwenye giza, tumekulia kwenye giza, hatujui asili ya Mungu ambaye tunashirikiana naye, hatujui. Ndio maana ukisoma sasa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 5 mpaka wa 7, anasema namna hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema hivi: na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake. Kwake nani? Yaani Yesu. Na kuihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru. Yaani Mungu asili yake ni nuru. Ukimpekua pekua hivi, Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Hamna namna unaweza ukakuta giza ndani ya Mungu. Alafu anasema mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Mstari wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha Dhambi yote. Ukiangalia mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini mstari wa 10, tukisema kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Nisikilize kwa makini. Kwa nini Yohana aliandika maneno haya? Ni kwa sababu kulikuwa na walimu wa uongo waliokuwa wanasema hakuna kitu kinaitwa dhambi. Unasikia? Hakuna kitu kinaitwa dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni mafikirio yenu tu. Hakuna kitu kinaitwa dhambi. Hakuna kitu kinaitwa dhambi. Maana yake kama mko kwenye giza, ni giza tu. Yaani hakuna kitu kinaitwa dhambi. Na wakawa wanasema ya kwamba Yesu hakuja katika mwili, Yesu ni roho tu, kwa hiyo hakuja katika mwili. Maana yake walikuwa wanapinga kwamba Yesu hajazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kama wanapinga Yesu hajaja katika mwili, maana yake wanapinga kwamba Yesu hajaenda msalabani. Na kama wanapinga kwamba Yesu hajaenda msalabani, hakuna wokovu. Umeona? Ndio maana ukisoma sehemu nyingine anasema kwamba kila roho isiyokiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni ya mpinga Kristo. Maana yake kama hawakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake wanasema Yesu hajazaliwa na mwanamke. Na kama hajazaliwa na mwanamke, maana yake hana mwili. Na kama hana mwili, basi hajaenda msalabani. Kama hajaenda msalabani, tumaini letu liko wapi? Walimu wa uongo hao. Lakini anasema kila roho inayokiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo inatokana na Mungu. Wewe soma tu hizi nyaraka za Yohana, utaona mambo haya. Hata mke wangu alikuwa anasoma jana asubuhi, tumeamka, ananiambia mbona hizi statement ni ngumu sana, ni ngumu sana. Hebu nieleweshe hapa, nieleweshe hapa. Haya mambo ya ndio sasa Yohana anakuja anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, kwa sababu tumezaliwa kwenye giza. Tumezaliwa kwenye giza, tumekulia kwenye mfumo huo. Hakuna mtu anaweza kusema ulimwenguni hana dhambi. Wako watu wanaotumia mstari huu kujitetea maovu yao, lakini mstari huu haukuandikwa kwa maana kama wanayofikiria wao. Mstari huu uliandikwa kupinga hoja ya walimu wa uongo waliokuwa wanasema kwamba dhambi sio kitu halisia, hakuna kitu kinachoitwa dhambi. Ndio anawaambia tukisema ya kwamba hatuna dhambi, kwamba hatuna maovu, tunajidanganya, tunajidanganya. Kwa sababu tumezaliwa tukiwa gizani, tuko kwenye giza. Na anasema mstari wa 10 kwamba tukisema hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Lakini mstari wa 7 anasema wa 7 anasema bali wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Anaweka huo msingi namna hiyo, kwa sababu Mungu ni nuru na sisi ni giza. Kwa hiyo nuru inapokuja inatueleza asili ya Mungu kwamba ni nuru. Sasa mstari wa 7 anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Yeye ndiyo asili yetu, nuru. Mungu asili yake ni nuru, na kama sisi tunashirikiana naye tunapaswa kuichukua hiyo asili. Anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, jambo la kwanza, twashirikiana sisi kwa sisi. Maana yake kinachotufanya tusishirikiane sisi kwa sisi ni giza, ni kwa sababu hatuenendi nuruni. Kinachotufanya mke na mume wasishirikiane sio nuru, ni giza ndio linalowafanya wasishirikiane. Kinachotufanya tusishirikiane hapa kanisani ni giza. Lakini anasema tukienenda nuruni twashirikiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Takueleza zaidi kesho, lakini chukua tu kwamba mahali popote penye ushirika inaashiria kwamba watu wako nuruni. Unamuona mke na mume wamekaa, wanazungumza, wanafurahi, wanacheka, wanakosoana kwa upendo, hivyo wanakaribiana kwa upendo, wanashirikiana hivyo, ujue nuru imetembea, nuru iko hapo, nuru iko hapo. Lakini penye giza hakuna anayetaka kumuona mwenzake, hakuna anayetaka kusikia hoja ya mwenzake, Hakuna anayetaka chochote kutoka kwa mwenzake. Ujue hapo kuna giza. Muumini hataki kusikia mchungaji wake, wala mchungaji hataki kusikia muumini wake. Liko giza, liko giza. Lakini jambo la pili anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo, anasema twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu Kristo inatusafisha dhambi yote. Maana yake nini? Maana yake damu ya Yesu inafanya kazi mahali ambapo kuna nuru, mahali ambapo kuna kushirikiana. Tunapoondoa hali ya kushirikiana namna hii, hata ungeomba namna gani, damu yako, damu inakuja kusafisha wapi? Anasema tukishirikiana mimi na mume wangu, tukishirikiana mimi na Wakristo wangu, damu ya Yesu inaingia kazini. Tukimwambia Baba tusafishe, tukimwambia Baba tumekoseana hapa, Baba tumetendeana vibaya, damu yako iko, anasema itatusafisha. Maana yake itaondoa dhambi yote aliyokuwa nayo mume wako, dhambi yote aliyokuwa nayo mke wako, dhambi yote aliyokuwa nayo mchungaji wako, dhambi yote, kama tunashirikiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tunapokubali giza lituondolee ushirikiano, ushirika, damu ya Yesu inakosa nafasi ya kufanya kazi. Na ndicho anachotaka shetani. Damu ya Yesu inashindwa kutekeleza majukumu yake. Kwa nini? Kwa sababu ushirika umeondoka. Sasa wakati Yohana anaandika mambo haya, Ukristo ulikuwa umeendelea sana na Wakristo walikuwa wamevumilia sana mateso na misukosuko mingi waliokuwa wanapitia, kiasi kwamba kanisa liliwapoteza Wakristo waliokuwa na misimamo thabiti katika imani. Huku wanapigwa na mafundisho ya uongo, huku wanapigwa na mateso. Kwa hiyo kanisa liliyumba. Wale waliokuwa wamesimama kwenye imani waliacha kanisa. Wakristo walikuwa kama watu wa dunia. Walikuwa wamecompromise. Huwezi ukapambanua ukatenganisha ukajua wana wa nuru ni wako wapi na wana wa dunia ni wako wapi. Kanisa lilikuwa limecompromise imani yao. Ndio maana Yohana anaandika ili kuwarejesha Wakristo katika imani na kuwafanya watofautishe kati ya nuru na giza, na kuwatia moyo kanisa ili liweze kukua katika upendo wao na Mungu na baina yao wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu walikuwa hawawezi kutofautisha giza na nuru. Dunia wameileta ndani ya kanisa. Ndio maana anaandika sura ya pili mstari ule wa 15 mpaka 17, msiipende dunia na mambo yaliyoko katika dunia, kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Anaeleza hivyo. Kwa nini anaeleza? Kwa sababu walishindwa kutofautisha giza na nuru. Wako kwenye giza wakifikiri kwamba ndio nuru, wakifikiri kwamba ndio namna hiyo ya maisha. Yohana anasema hapana. Ndio maana kwenye hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura hiyo ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yohana anatoa ushahidi mzito. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Anazungumzia habari ya Yesu. Walimuona, walimpapasa, walimshikashika, walikuwa naye. Anatoa ushahidi mzito. Anasema na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Mstari wa 3, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Glory be to God. Yohana anatoa ushahidi mzito.
Anawaambia lile tuliloliona, uzima ule tuliouona uliokuwa kwa Baba, uliletwa kwetu, ukadhihirika kwetu, tukaushika, tukaupapasa, tukakaa nao, na ndio tumewaambia na ninyi, ili mpate kutoka kwenye giza muingie kwenye ushirika. Anasema na ushirika wetu ni sisi na Baba na sisi na Mwana, na ninyi muingie kwenye hiyo asili ya Mungu, kwa sababu asili ya Mungu ni nuru, na hiyo nuru ilikuja tukaipapasa, tukaiona, na ndio maana tumewaambia na ninyi ili muweze kushirikiana na hiyo nuru. Na ushirika wetu ni pamoja na Mwana, ni pamoja na Baba na Mwana wake Yesu Kristo ambaye ndiye nuru ya ulimwengu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwenye waraka huo wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, sura ile ya pili mstari wa 6, alafu nitakwenda kule wa 8, wa 9 mpaka wa 11 kule. Anasema ule mstari wa 6, anasema hivi: yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Napenda maneno haya. Yaani yachukue haya maneno kama ya kwako. Huu mstari ni mzuri sana. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda. Kumbuka nilikwambia kuwepo ndani ya Yesu ni jambo moja na kumfuata Yesu ni jambo jingine. Kwa hiyo Yohana anasema kama wewe unasema uko ndani ya Yesu, umekaa ndani ya Yesu, hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili linalokupasa, imekupasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye anavyoenenda. Maana yake imekupasa kuenenda kama nuru inavyotutaka tuenende. Imetupasa kuenenda kama Yesu anavyoenenda. Come on. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Maana yake ninachosema ni nini? Kuna watu wameingia ndani ya Yesu, wamekaa ndani ya Yesu, lakini hawaenendi wenyewe vile vile kama yeye anavyoenenda. Na hiyo ni hatari. Ni wachungaji sawa, wamekuja ndani ya Yesu, lakini hawaenendi wenyewe vile vile kama yeye anavyoenenda. Ni Wakristo waimbaji, ni Wakristo wazee wa kanisa sawa, wako ndani yake, lakini hawaenendi wenyewe vile vile kama yeye anavyoenenda. Yohana anasema kama mko ndani yake, imewapasa kuenenda wenyewe vile vile kama yeye anavyoenenda. Glory be to God. Ndio maana Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu yeyote anifuataye, yeyote atakayeenenda katika uelekeo wangu, anifuataye, atakwenda nuruni, hatakaa gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Glory be to God. Sasa kwenye sasa kwa hiyo tunaona hapa kwamba kama anasema kama mnasema mnakaa ndani yake, imewapasa kuenenda kama yeye alivyoenenda. Maana yake imewapasa kumfuata. Tazama ule mstari ule wa 8b, mstari wa 8b anasema, au ngoja nikusomee tu wote. Anasema tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Nimependa sana hayo maneno. Giza linapita na ile nuru imekwisha kung'aa. Nuru imekwisha kung'aa. Nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Kwa nini tutembee kwenye giza? Anasema giza linapita, linapita, ni la kitambo tu linapita, kwa sababu nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Anasema kwenye hilo neno ndimo ulimokuwamo uzima. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Come on. Kama giza linakuja kwenye utumishi wako, Kama giza linakuja kwenye ndoa yako na unayo nuru, neno la Mungu halisemi uongo, anasema giza litakimbia, giza litakimbia, kwa sababu giza haliwezi kustahimili mahali palipo na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maovu yakizidi kwenye ndoa yako, wewe ongeza nuru yako mpaka giza likimbie. Nuru haikimbii giza, giza ndio linakimbia nuru. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa kanisani hapa shetani akituletea wachawi, akituletea sijui wa nani, sisi kazi yetu ni kuongeza nuru yetu namna hii. Tunaongeza maombi, tunaongeza mifungo, nuru inaangaza namna hii. Mimi nakwambia wachawi watakimbia wenyewe, hawawezi wakaendelea kukaa. Mtu mchafu hawezi kuendelea kukaa, ataondoka mwenyewe kwa sababu nuru inaangaza namna hii. Nuru inaangaza namna hii. Glory be to God. Kama alikuwa anavaa ovyo ovyo tu, nuru itamwangaza namna hii, ataona he, kumbe hapa siko sahihi. Kama hataki atatoka, kama anataka atabadilika, aanze kuvaa vizuri. Kama alikuwa na lugha chafu chafu, nuru ikimulika namna hii, atajiona na uchafu wake kwenye midomo yake, aidha abadilike au akimbie. Kama amekuja na matunguli yake anataka kufanya yote, nuru itaangaza namna hii, atajiona namna hii, aidha akimbie au alete matunguli tuyachome. Glory be to God. Kwa hiyo nuru haikimbii giza, giza ndio linakimbia nuru. Kwa hiyo watoto wangu, ndio maana nawaambia hii mifungo, maana yake taa yetu inafanya nini? Tunaongeza nuru yetu namna hii, tunaongeza nuru yetu. Lakini tusipofunga nuru yetu inakuwa ndo, tutakaa na wachawi humu ndani, tutakaa na wanga humu ndani, lakini lazima tuongeze nuru namna hii. Wewe umefunga, yule kafunga, huyu kafunga, nuru inapiga namna hii, huyo mchawi anakalia wapi? Lakini tusipofanya hivyo, mimi nakwambia utakaa na mchawi kiti kimoja, kiti kimoja. Yaani yeye kakaa hapo, huyo jirani yako kakaa hapo, mtakaa hivyo. Nakwambia. Ndio maana msichukulie poa. Unapofunga sio kwa faida ya mtu mwingine yote, nuru yako unaichaji nuru yako namna hii, inaangaza namna hii. Kwa hiyo hata wakipiga za kwao wakiangalia hivi wanaona he, mbona huyu ana nuru kali sana, hawawezi kuingia, hawawezi. Ndio maana nakwambia isipite wiki hujafunga hata siku moja kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya kuchaji ile nuru iliyo ndani yako. Wakija hawawezi. Haya ndio maisha yetu watoto wangu. Giza lililoko, giza linatutamani sana, linatutamani, linatutamani mno. Livuruge ndoa, livuruge watoto, livuruge hali yako ya kumpenda Mungu, likupozeshe pozeshe tu namna hii. Jioni ya leo hakuna kupoa mtu, hakuna kupoa mpaka tumetoka hapa ulimwenguni. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 9 anasemaje pale? Anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Mstari wa 10 na wa 11, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Mstari wa 11, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako. My goodness, kwa sababu giza limempofusha macho, hajui hata anakokwenda. Anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake, anasema yumo gizani hata sasa. Nikawa napiga picha, nimerudi kwangu mimi mwenyewe kama mchungaji, nikawa najiuliza tu katika Roho Mtakatifu, ni wachungaji wangapi sasa hivi tunachukiana wachungaji kwa wachungaji, tunasemana vibaya, chuki imegandamana namna hiyo, wivu na hasira imegandamana. Kwa nini anafanikiwa? Kwa nini sijui anaenda hivi? Kwa nini anajua kuhubiri? Kwa nini? Yaani ni wivu, ni chuki zimegandamana namna hiyo. Sasa anasema hapa kwa mujibu wa anasema yeye asemaye kuwa yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Kumbuka wewe ni mchungaji, alafu unakuja unataka upewe neno la ufunuo kwa ajili ya kuwalisha watu. Unalipata wapi hilo neno wakati tayari uko gizani? Kwa sababu neno au chakula kinapatikana nuruni, kinapatikana nuruni. Nuru ya Mungu ikikuangazia namna hii ndio unaweza ukapata kitu cha kuwalisha watu. Lakini umejaa chuki, umejaa wivu, husuda, alafu unataka kuja kusimama hapa.
Uwape watu kitu. Utawapa watu kitu gani kwa giza ulilo nalo? Utawapa watu nini? Yaani ilinipeleka kwa Mungu kwenye toba na kumwambia Bwana, hebu nikague tena na tena, ninahitaji nuru yako ili niweze kupokea kutoka kwako. Sihitaji kuwa kwenye giza. Lakini nyinyi mnajua ni watumishi wangapi hawasemeshani vizuri na tunawajua kabisa, lakini atasimama madhabahuni, unaona kabisa hata hilo neno halina nguvu. Kwa sababu gani? Halijapatikana nuruni, halijapatikana nuruni, halijapatikana nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uko gizani hata sasa. Yaani naambia Mungu, hebu nikague. Inawezekana namchukia mtu alafu lile giza halinionyeshi kwamba mimi namchukia mtu. Inawezekana namuonea mtu wivu alafu lile giza halinionyeshi kwamba mimi hebu nikague, nikae nuruni. Kama uko gizani, usitegemee kwamba utakuwa na nuru ya kupata malisho kwa ajili ya watu. Usitegemee kama utakuwa na nuru ya kuendesha ndoa yako vizuri, kwa sababu chuki. Unachukia majirani, sijui unamchukia nani, unachukia giza. Kwa hiyo hata nuru ya kuendesha ndoa yako hutaipata. Hata nuru ya kufanya kazi ya Mungu hutaipata. Hata sauti ya Mungu huwezi kusikia kwa sababu uko gizani. Ndio maana Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu akinifuata, jamani watoto wangu, tumfuate ili tusiende gizani. Kuwepo ndani ya Yesu ni jambo moja na kumfuata yeye ni jambo jingine. Kuwepo ndani ya kanisa ni jambo moja na kufuata yale ambayo Yesu anataka tufanye kwa ajili ya kanisa lake ni jambo jingine. Giza limetanda namna hii, ndio maana hatuwezi kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu nyumbani mwa Bwana. Tumebaki tunaingia, tunapasha moto viti, tunaondoka. Tunaingia, tunapasha moto viti, tunangojea siku yetu ya kufa. Nataka kukwambia Mungu hakutuitia hivyo. Mungu ametuitia tumfanyie kazi. Maadamu ni mchana, usiku waja ambapo hatutaweza kumfanyia Mungu kazi. Ndio maana nawaambia, Mungu akikupa nafasi ya kudeki, deki kwa ubora wote. Mungu akikupa nafasi ya kumtolea, usiseme sijui nani hajafanya. Wewe fanya katika zamu yako. Kuna wakati utatamani kufanya na huo uwezo utakuwa nao. Sasa kwako ni mchana, usingojee usiku. Mungu akikupa fursa ya kunena neno hata kwa mtu mmoja, nena. Huo wakati kwako ni mchana. Usiku utakuja, utatamani kusema neno, hutaweza, hutaweza. Ndio maana nimeapa, nimeweka agano na Mungu wangu, hata hapa akiwa mtu mmoja, hata mtu mmoja, nitalisema neno la Bwana kama nahubiria maelfu, kwa sababu kwangu mimi ni mchana, ni mchana. Usiku waja ambapo sitaweza kufanya ndicho ninachofanya, sitaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mstari wa 10 na 11, hujui uendako, hujui uendako. Ule mstari wa 10, anasema yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo, bali yeye amchukiaye ndugu yake hukaa katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako. Unajua uko ndani ya kanisa, lakini hata hujui kwamba una safari ya kwenda mbinguni. Hujui. Yaani vitu vinavyofanya ni vya ajabu, vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu giza limekupofusha. Anasema hujui hata kwa nini uko kanisani, hujui hata kwa nini unasali, hujui hata kwa nini unaabudu, hujui unakokwenda. Ndugu zangu, safari tulionayo ni ya kwenda mbinguni, ni ya kwenda mbinguni, lakini kwa sababu ya giza tulilonalo hatujui hata tunakwenda wapi. Kwa hiyo unakuta ni chuki, ni maneno maneno, ni hatuelewi, hatuelewi. Kwa sababu gani? Giza. Ndio maana nimekuambia mstari wa 15 na wa 17 sura ya pili, anawaambia msiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Alafu anataja, anasema kwamba tamaa ya macho, kiburi cha uzima na tamaa ya mwili. Hayo mambo yako kwenye dunia, lakini ndio tulionayo watu wa Mungu. Tuna tamaa ya macho, tuna tamaa ya mwili, tuna kiburi cha uzima kilichojaa. Mimi najua, mimi ninacho, mimi Naweza nini? Matokeo yake tumekaa kwenye giza namna hii. Tuko kanisani lakini giza totolo namna hii. Hakuna tunachofanya cha kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani? Tumeipenda dunia. Na kwa sababu tulipoipenda dunia, hali ya kumpenda Mungu imeondoka. Tumebaki majisifu tu sisi wenyewe. Yesu anasema, mnawezaje kumpa Mungu utukufu, kumwamini Mungu? Ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na mmeacha kumpa Mungu utukufu. Mnawezaje? Maana yake mko gizani. Hamuoni tena namna mnavyoweza kumpa Mungu utukufu. Kazi yenu ni kupeana utukufu ninyi kwa ninyi tu. Nabii huyu kapea utukufu nabii huyu, mtume huyu anampa utukufu mtume huyu. Wakristo hawa kazi yao tu ni kumpa utukufu nabii yule. Mungu hawamuoni tena. Kwa nini? Kwa sababu ya giza. Giza, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili imetupiga upofu namna hii. Yesu anakuja anasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye ataona kwamba tamaa ya macho ni kikwazo, ataona kwamba tamaa ya mwili ni kikwazo, ataona kwamba kiburi cha uzima ni kikwazo, na ataachana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, unapoamua kuitumia hiari yako kuifuata nuru, nuru inakusaidiaje kutoka gizani? Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nuru inakupa uwezo wa kuona mambo katika mtazamo wa kimungu. Nuru inakupa uwezo wa kuona mambo. Ile kuona maanake ni kutafsiri. Inakupa uwezo wa kutafsiri mambo katika mtazamo wa kimungu na si vinginevyo. Giza siku zote linakupa ujinga, linakupoteza kuona kwako na kutafsiri kwako mambo ya rohoni kwa mtazamo wa kimungu. Giza linakupotosha kabisa. Kwa hiyo unahitaji nuru ya Mungu ili uone vile vitu Mungu anavyotaka uone. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19 mpaka wa 25. Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka wa 25, mistari muhimu sana hii. Anasema namna hii: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Nasikiza kwa makini. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Anaendelea hapa, anaendelea. Sasa nini hapa mwandishi anatuambia? Katika hali ya kawaida, ndugu zangu, ni nani anayeweza kuweka fedha yake mahali pasipo na usalama? Nani anaweza? Nyinyi wengine wote labda hamjui fedha, labda watu wa kanda ya kaskazini ndio wanaijua fedha, kina Mama Trisha. Hata akiwa amesinzia ukidondosha tu hapa shilingi, anasema hela yangu hiyo niwekee tafadhali, hela yangu niwekee. Sasa ni nani anayejua fedha na mwenye akili timamu akaenda kuiweka mahali ambapo anajua wezi wataiba, itaharibiwa, itachezewa chezewa? Nani mwenye akili zake timamu? Nani? Nani? Hayupo. Hayupo. Sasa kwa nini watu wanaweka hazina zao mahali pasipo na usalama? Kwa nini? Ni hazina. Hazina unajua ni kitu cha thamani. Kwa nini wanaweka mahali pasipo na usalama? Ni kwa sababu macho yao hayaoni. Wameshindwa kupata tafsiri ya rohoni kwa habari ya kile walichonacho, thamani yake na wapi wawekeze. Ndio maana mstari wa 22 anasema jicho sio safi, jicho halioni, lina giza.
Halioni. Manake lingeona usingeweka hazina yako duniani, usingeweka mahali ambapo kuna uharibifu. Utakusanya, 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 siku unakufa unaacha wahuni wachache waliobaki ndio wanasema alikuwa mamangu, hii ni posho, alikuwa sijui dadangu, na ile alikuwa, hata wajui ulivyotabikia. Ulishindwa kuwekeza kwa Bwana. Wahuni wachache wanatumia vibaya, wanatumia vibaya. Ulishindwa kufanya mambo ya kimungu, uliweka mahali panapoharibika. Kwa nini? Kwa sababu macho ya rohoni yalipoteza uwezo wa kuona, yalipoteza uwezo wa kuona. Anasema jicho linaloona ni jicho lenye nuru ya Yesu Kristo, ndio lina uwezo wa kuona mahali sahihi pa kuweka hazina, mahali sahihi pa kuweka hazina. Tumeokoka lakini tunashindwa kumfuata Yesu Kristo kama nuru. Matokeo yake tunakosa kuona sawa sawa, tunakosa kutafsiri mambo sawa sawa, tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nawaambia watu mahali pengine, kama Wakristo wangekuwa waaminifu kwa Mungu, wanaona sawa sawa. Kila Mkristo akasema tu, mimi hata simtolei Mungu 10%, mimi namtolea 5% ya mshahara wangu au kipato changu, 5%. Yaani ufalme wa Mungu ungekuwa mbali sana, mbali. Lakini shetani ameweka upofu namna hii, upofu namna kiasi kwamba watu wanashindwa kutafsiri neno la Kristo na kulielewa. Anaposema 10%, unajua tena 10% ilikuwa ni agano la kale, wakati wa sheria. Wakati huu ambao sio wa sheria ni wakati wa upendo, manake unaweza ukatoa hata 20% au 30%, kwa sababu sio sheria tena, ni upendo ndio unatusukuma. Tunajua anavyotujali, tunajua anavyotulinda. Kwa hiyo hatufanyi kwa sababu ni sheria, tunafanya kwa sababu ni upendo. Kwa hiyo tunakwenda zaidi ya sheria, kwamba yeye alisema 10, mimi kwa sababu nampenda naenda 20 au naenda 15 au naenda 30, kwa sababu macho yangu yanaona, yanaweza kutafsiri mambo ya rohoni. Glory be to God. Lakini kwa sababu hatuoni, mnasema nimechoka Bwana, kwanza nimefanya mimi tu. Yaani niwaambie watoto wangu wiki hii, jana kinanda nimetengeneza pale shilingi 70,000. Mlimuona yule aliyoshinda jamaa ameshinda na kinanda 70,000. Leo zile speaker zile 125,000. Sijampa fundi hela yake. 125,000. Kinanda kile kinapatapata ubaridi, kinahitaji kushonewa cover. Nimemuita fundi kashachukua 22,000 ya material, bado sijui atakuja kuniambia shilingi ngapi ya ufundi wake kwa ajili ya cover ya kinanda. Ningeweza kusema kwamba mimi nimechoka, mbona mimi ni peke yangu, mbona mimi, lakini namwambia Mungu, huo kwangu ni wakati wa mchana. Maadamu unanipa hata kama sio kingi, nitaifanya kazi yako bila kuangalia nani kafanya nini. Ni zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo huo kumbuka kutoka Goba mpaka hapa ni mafuta 15,000 karibu kila siku. Ni Mkristo gani anaweza kutoka nyumbani kwake kwenda kanisani anakosali kwa nauli ya 15,000? Kabisa akatoa nauli 15,000 imfikishe kanisani na kurudi nyumbani. Ni Mkristo gani? Kwanza nauli ikiwa tu 2,000 atasema kanisa liko mbali sana, kanisa liko mbali, nauli kila siku 2,000, mimi siwezi. Na wengine nauli ni bure, miguu wake tu kutoka bure, lakini na bado haji, na bado haji. Lakini kwa neema ya Mungu 15,000 wiki nzima kila siku nakuja hapa. Sio kwamba najisifu, lakini nataka nikuonyeshe nauli yako ni mguu tu, mguu tu, mguu tu. Kwa hiyo ingekuwa hata 500 wetu usingekupata kabisa. Ungesema mchungaji nauli, sasa nauli, usingekuja kabisa. Chekeni, sio mazuri, msifikiri mazuri. Yaani kama ni kuingia kwenye toba, yani ingia kwenye toba tuna Roho Mtakatifu akusemeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wiki ya kulifukuza giza la kipepo kwenye fahamu zetu, kwenye mioyo yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye maeneo yote. Beni, ungekuwa umeshaamka mahali ulipo tayari kutuongoza katika maombi Jioni ya leo ya kuhakikisha tumekataa giza. Tunahitaji nuru ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu, nuru ya Mungu aliye hai iweze kufanya kazi, tuweze kutafsiri vile Mungu anavyotaka tutafsiri mambo yake. Yes.
Basi hebu simama hapo mahali ulipo, twende mbele za Bwana tena. Twende mbele za Bwana. Naomba usimame, anza kumwazimisha Mungu aliye hai. Anza kumwazimisha Mungu aliye hai. Kwanza umshukuru Mungu kwa ajili ya haya yote ambayo yanasikika. Mshukuru Mungu kwa ajili ya haya yote ambayo yanasikika kwenye masikio yako. Alafu tunaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba giza linaondoka. Bwana asifiwe sana. Mwazimishe Bwana. Naposema kumwazimisha Bwana, maana yake mpe heshima yake, mpe utukufu wake. Pia kama nilivyokuambia, mshukuru Bwana kwa ajili ya haya ambayo unayasikia kwenye madhabahu hii. Si kila madhabahu unaweza kusikia mambo ya namna hii. Kwa hiyo hebu mshukuru Bwana. Hii ni kwa habari ya maisha yako, ni kwa habari ya maisha yako. Baba Mungu, asante e Bwana mabwana kwa ajili ya muda huu na masaa haya, e mfalme wa mbingu na nchi. Asante e Bwana kwa ajili ya jioni njema. Asante e Bwana kwa ajili ya jioni nzuri kabisa, e Bwana mabwana, ambayo umetupa watoto wako e Bwana. Asante e Bwana kwa ajili ya ujumbe ambao unaendelea kuuachilia siku kwa siku mahali hapa, e mfalme wa mbingu na nchi. Asante e Bwana mabwana kwa ajili ya siku hii nyingine, e Bwana, siku njema. Asante e Bwana mabwana kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako e Bwana mabwana kulinena neno lako e Bwana mabwana sawa sawa na ulivyokusudia tena siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. E Bwana, tunaendelea kuomba rehema kwako, tunaendelea kuomba toba kwako e Bwana mabwana kila mahali, e mfalme wa mbingu na nchi, ambapo tulileta ushirika pamoja na giza, e Bwana mabwana, hebu tubu kama kuna mahali ulileta ushiriki pamoja na giza. Biblia inasema kama tungekuwa kwenye nuru tungeshirikiana, kama hatupo kwenye nuru maana yake hatuwezi kushirikiana. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Tumesikia mtumishi akisema hapa, alijitafakari ile neno, lakini pia akarudi mbele za Bwana kwa ajili ya rehema na toba. Hebu tubu, hebu tubu mbele za Bwana. Tunasema tuko nuruni, lakini tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Tunasema tuko nuruni, lakini tunasema wengine vibaya. Tunasema tuko nuruni, lakini bado kuna vitu ambavyo tunaweka ushirika. Biblia inasema Mungu ni nuru, wala giza lolote haliko ndani yake. Enda mbele za Bwana kwa toba. E Mungu uliye hai, inaungama kwako e Bwana katika damu ya Yesu. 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 Inaungama kwako e Bwana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ulitakase e Bwana, ulitakase e Bwana, ulitakase e Bwana. Takasa mtoto wako huyu e Bwana anayesikizisha sauti yake sahihi e Bwana, mbele ya madhabahu yako e mfalme wa mbingu na nchi. Pita kwenye moyo wake e Bwana mabwana, pita kwenye nafsi yake e Bwana mabwana. Kama kuna wazo lolote lile la giza e Bwana Yesu uweze kuliondoa e Bwana ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Rapakoshanda rikikiriamanda rapuku rikanda rapakoriabababa riamanda rabo sekendiribubu rikashanda rababa roposha karababa riamanda rababa. Nenda mbele za Bwana, ungama, ungama toba, ungama, ungama, ungama. Darabobo rimanda rabobo sekendiribubo rikiria mandara papa robo shakarababa riamanda rabo seke. E Bwana, rehema zako, rehema zako, rehema zako e Bwana na zipite kwetu, rehema zako e Bwana zipite kwetu e Bwana, o Bwana, e Bwana, o Bwana, e Bwana, o Bwana, giza e Bwana, o Bwana aliondoke e Bwana, o Bwana, rikanda rapo seke. Hatushirikiani e Bwana sisi kwa sisi ndani ya kanisa, ushirika haupo e Bwana, uturehemu naondoa kabisa hilo giza e Bwana mabwana, e Bwana, kwenye familia ushirika haupo e Bwana, inapita wiki, inapita mwezi e Bwana, watu hawawasiliani wenyewe kwa wenyewe e Bwana Yesu, hilo giza naliweze kuondoka e Bwana, o Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, na iwe nuru e Bwana mabwana, na iwe nuru e Bwana, na iwe nuru kwenye ndoa hii, na iwe nuru e Bwana mabwana kwenye haya mahusiano, na iwe nuru e Bwana mabwana kwa wachungaji e Bwana walioko hapa Dar es Salaam, na iwe nuru e Bwana mabwana kwa wachungaji e Bwana mabwana walioko Tanzania, na iwe nuru e Bwana, na iwe nuru e Bwana, na iwe nuru e Bwana mabwana. Robo shanda rapa seke, washirikiane wao kwa wao e Bwana mabwana, wapendane wao kwa wao e Bwana. Asiyempenda ndugu yake e Bwana, huyo ni mwongo na anaenenda katika giza.
Wala hajui aendako. E Bwana, hilo giza na litoweke, hilo giza na litoweke sasa, hilo giza na litoweke katika jina la Yesu. Na iwe nuru e Bwana, na iwe nuru kwa huyu dada, na iwe nuru sahihi e Bwana mabwana kwa huyu mama, na iwe nuru e Bwana wa mabwana ndani ya kanisa lako, ndani ya watumishi wako e Bwana, na iwe nuru e Bwana wa mabwana, oh, kwenye vikundi vya kwaya wapendane e Bwana wao kwa wao e Bwana, kwenye vikundi vya kukusifu na kukuabudu e Bwana, wao wana ushirika wao kwa wao e Bwana. Robo shanda riamanda raposeke rikindiribosakarapa robo shaka rapa kariamanda ropo korikanda raposeke rikindiriboseke rapako riamanda rapa ropo koriapakaseke. Nuru na iangaze, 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 nuru na iangaze sasa, nuru na iangaze sasa. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, wala giza halikuiweza, wala giza halikuiweza, wala giza halikuiweza. Ropo shanda, ninanyamazisha utawala wa mapepo, nanyamazisha utawala wa majini, nanyamazisha utawala wa kichawi, nanyamazisha utawala wa kiganga, nanyamazisha, nanyamazisha, nanyamazisha kwa jina la Yesu. Kemea roho za mapepo. Kemea, kemea roho za mapepo. Paza sauti yako mtu wa Bwana, paza sauti yako mtu wa Bwana. Ndio, kemea roho za mapepo, kemea roho za mapepo, kwa sababu mapepo ni mawakilishi wa giza. Mapepo ni mawakala, ni maajenti wa lile giza. Huwezi kuona giza liko mahali mapepo hayapo. Kemea, kemea hilo pepo, kemea hilo pepo. Rapa koria baseke rimanda rapa ropo koria pashanda rikindiri boboseke. Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu. Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za wachungaji, anapofusha fikra za wainjilisti, anapofusha fikra za washirika. Ropo sekenderebobo, katika jina la Yesu Kristo. Pepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ni giza, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu. Pepo unajipenyeza kwa siri kanisani, toweka. Unaleta giza la hasira, unaleta giza la faraka, unaleta giza ropo seke la matukano, toweka, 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 pepo, toweka, pepo, toweka, pepo, toweka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Roho za uchawi zinazopitisha nguvu za giza kwa jinsi ya siri, rapa saka rapa rikikiriamanda rapapa. Oh, si wiki tena, si wiki tena na kuleta giza, roho za giza, roho za giza, roho za giza, roho za kichawi, madhabahu za giza, madhabahu za uganga, roho saka, uchawi wa kila namna, uchawi wa vitabu, uchawi wa matunguri, rapa kaseke. Moto wa Roho Mtakatifu unapita kwenye anga la Mbezi, unapita kwenye ardhi ya Mbezi. Teketea, teketeza mtu wa Bwana, teketeza kila aina ya uchawi, teketeza, teketeza. Nyakati za Paulo, nuru ilipokuwa inaingia, watu walikusanya vitabu vyote vya uganga, waliteketeza kwa moto. Teketeza kwa kinywa chako, teketeza. Wewe sema tu nateketeza kila aina ya uchawi. Hilo ni giza, hilo ni giza, hilo ni giza. Watu wanavaa mairizi, hilo ni giza. Watu wanatumia mapembe, hilo ni giza. Rapaka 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 rapapaka seke rikindiriboboseke. Moto unapita, moto unapita kwenye njia panda, moto unapita nyumba kwa nyumba. Teketeza, hilo ni giza. Teketeza, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Teketeza, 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 teketeza kwenye uvungu wa kitanda. Rapakaria baba, kuna mapembe kwenye uvungu wa kitanda, kuna mapembe kwenye miti. Teketeza kwa moto, teketea, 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 teketea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wamevaa mairizi kwenye viuno vya kwao, hilo ni giza. Teketeza rapa rapa Watu waione nuru ya Bwana, na nuru iangaze kwenye macho ya wadada, na nuru iangaze kwenye macho ya wamama. Wasitumainie uganga tena, wasitumainie uchawi tena, wasitumainie matunguri tena, wasitumainie mapembe tena, wasitumainie kwenda kufanya ibada za makaburi, ibada za sanaa. Ropo koriama shanda ropo sakarababa. Asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Bwana kwa ajili ya wema na fadhili zako e Bwana, sifa na heshima e Bwana mabwana, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya kipindi hiki e Bwana mabwana ambacho kimefika sasa cha kukutolea sadaka e Bwana mabwana, neema yako ya ajabu na neema yako iliyo kuu e Bwana mabwana endelee kuwafunika watoto wako wanapotoa sadaka zao e Bwana, ukawabariki wanaponyosha mikono yao e Bwana kukutolea. Bwana Yesu usiwapungukie sasa katika jina la Yesu Kristo wa